Mwanzoni lilianza kujengwa mwaka 1943. Ikumbukwe mwaka 1943 duniani kulikuwa kunaendelea vita kuu ya pili ya dunia. Sasa tunajiuliza hawa misionari walikuwa na ujuzi kiasi gani? Kwa sababu hata taifa la Ujerumani lilihusika kwa namna pekee, lakini vita inaendelea, hawa misionari walikuwa wanajenga nini? Kanisa kubwa namna hii. Na hili kanisa limeanza huko mbele ya kanisa, kuna makanisa mawili madogo yako chini yake. Yaani kanisa hili lina vikanisa vingine vidogo mbele ya altari huko chini, ambako pia panatumika nafasi ya watu wachache kuadhimisha ibada takatifu ndani ya kanisa hili. Halafu jambo la pili, kanisa hili kwa nini linaingia kwenye utalii? Limejengwa kwa mtindo ambao tunaita Gothic style. Gothic style ni mtindo wa ujenzi ambao unatokana na utawala wa taifa moja ambalo lilitawala duniani miaka mingi enzi za Yesu, ni utawala wa Mrumi. Mrumi, ukisoma historia unasikia habari za Pax Romana. Mrumi alitawala karibia dunia nzima. Hasa anavyotawala aliambukiza niite ujuzi wa ujenzi. Ndio maana kanisa kubwa namna hii huoni nguzo. Jambo lingine, kanisa kubwa namna hii halijatumia material ambayo yanatoka kiwandani leo hii. Pembeni humu mnaona kuna tofali za udongo zilizofinyangwa vizuri zikachomwa, na nimekwambia kanisa linaelekea miaka 80 halijabadilisha chochote. Kwa hiyo kwa sababu ya ujuzi na ufundi ambao misionari waliuleta. Hapa katikati tunapita kuna mawe ambayo yamechongwa yapo kama marumaru ambayo yana jina lake yanaitwa marble stone, marble stone. Jambo lingine, kanisa hili lina umbo la michoro ya nusu duara ambayo ukiitazama kwa umakini haijapinda, imenyoka. Hoja nyingine, lakini pia kanisa hili limeezekwa dari ya mbao, kitu ambacho ukanda huu kuna mchwa sana, lakini hizi mbao hazijaliwa na mchwa, na wakati fulani mafundi huwa wanatembea kwa juu kukagua, hawapati shida yoyote. Lakini pia kanisa hili lina picha ya mtaguso wa kwanza wa Vatikani. Kwa sisi wa Kristo nitakuelezea kifupi kwamba mtaguso wa kwanza wa Vatikani ulikuwa hivi: kila padre aliadhimisha misa kwa lugha ya Kilatini na kulikuwa na misa kuu na misa ndogo ndogo. Ndio maana ukiangalia pembeni altare kubwa unaona altare ndogo. Kwa hiyo wakati padre aliadhimisha misa kwenye altare kubwa, na hii haikuwepo, ilikuwepo kule mbele. Halafu mapadre wengine waliadhimisha misa altare za pembeni. Jambo lingine, hii altare ambayo ipo sasa ni altare ya jiwe. Hii sio tofali wala simenti, ni jiwe. Kwa hiyo inaleta ladha na inaleta uzuri ambao huwezi kupata katika makanisa mengine. Lakini pia jambo lingine, hili kanisa lina kinanda kinaitwa kinanda cha pipe organ nyuma ya kanisa, kule juu, ambacho kinatumia upepo. Kinatumia upepo. Ni vinanda ambavyo vinapatikana kwenda nchi za Ulaya kwenye makanisa makubwa ya kikathedrali. Jambo lingine, hili kanisa lina makaburi ya waasisi, maaskofu wa kwanza waasisi wa Mission ya PERAMIHO wamezikwa ndani ya kanisa. Nyuma ya kanisa kwenye mlango mkubwa pale kuna makaburi ya maaskofu wawili. Gallus Steiger alikuwa Mswisi kiasili na askofu wa pili Beat Spies ana asili ya Kijerumani.